Ikiwa imesalia takriban mwezi mmoja na siku kadhaa kuelekea dirisha dogo la usajili, klabu ya Simba imeanza kuhusishwa kwenye tetesi mbalimbali za kuhusiana na wachezaji tofauti tofauti ambao wanataka kuwasajili. Zipo tetesi hivi sasa ambazo zimeibuka za kumtaka mchezaji Lobi Manzoki ambaye hivi sasa anacheza nchini China huko. Nakumbuka hapo awali Lobi Manzoki alitaka kujiunga na klabu ya Simba, lakini kutokana na dau ambayo klabu ya China iliweka, Lobi Manzoki aliweza kuchagua kwenda kujiunga nchini China. Na inakumbuka klabu ya Simba imeshawahi kumleta Lobi Manzoki kwenye uchaguzi, mkutano mkuu wa klabu ya Simba walishai kumleta Lobi Manzoki pia. Nakumbuka pia Lobi Manzoki aliwahi kuitumikia klabu ya Vipers iliyokuwa chini ya Robertinho ambaye hivi sasa amefukuzwa na klabu ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa ni Adebayor. Inakumbuka mchezaji Adebayor kutoka Niger alijiunga na klabu ya Berkane. Alihusishwa sana na klabu ya Simba na baadhi ya mashabiki wengi sana alipokuwa akija Tanzania walikuwa wakionyesha ishara ya upendo kwake. Kwa hiyo mashabiki wengi walikuwa wanahitaji uwepo wake kwamba ajiunge na klabu ya Simba, lakini kutokana na msiri wa kifedha Lobi Manzoki hakuweza kujiunga na klabu ya Simba. Aliweza kujiunga na klabu ya Berkane. Lakini kwa hivi sasa Adebayor hana timu. Mtangazaji kutoka Wasafi George Job ameweza kuonesha hizo tetesi kwamba klabu ya Simba wanahitaji wao wachezaji kwa hali na uvumba. Kwa hiyo kuna uwezekano dirisha dogo itakapofunguliwa tarehe 15 wachezaji hao wakajiunga na klabu ya Simba. Ni kwa nini wachezaji hao wanaweza wakajiunga na klabu ya Simba? Ukiangalia kwenye soko la usajili na kanuni za CAF, sio rahisi sana kwa wachezaji ambao wengi wanacheza kwenye hivi vilabu au kwenda kumtoa mchezaji ASEC, kwa sababu ukimsajili saa hizi kwenye dirisha dogo mchezaji kutoka ASEC hawezi kutumika kwenye hatua ya makundi, kwa sababu tayari hao wachezaji wameshatumika kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mchezaji Adebayor bado hajatumika, kwa hiyo itakuwa yeye akisajiliwa maana tayari ataingia kwenye mfumo wa system wa CAF, kwa ataruhusiwa kutumika. Pia Lobi Manzoki tunaangalia yupo Asia. Kwa akisajiliwa na klabu ya Simba ataweza kuisaidia klabu ya Simba kutumika kwa sababu kanuni zinamruhusu kutumika. Wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka, zipo tetesi ni kipa pamoja na Aubin Kramo, lakini hizo taarifa bado sijawa rasmi, ila ni kwa mujibu wa mchambuzi kutoka Wasafi Job Job ameweza kuonyesha hizo tetesi za Simba kumhitaji Lobi na pamoja na Adebayor. Kwa kikubwa tu ni kuendelea kusubscribe channel yetu ya Kabwema TV kwa ajili ya update mbalimbali za kimichezo.